Majeshi, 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 yako wapi majeshi? Ni majeshi ya nani? Yakipiga majeshi, na leo wamepigwa, wamepigwa, hawapo, hawapo, wanalia, wanalia, kelele za shangwe na ushindi, nyumba ya ufufuo na uzima. Amen, amen. Msalimie aliye karibu na wewe, mwambie karibu sana kwenye ibada ya leo. Amen. Mpe tabasamu, mwambie karibu sana, welcome in the house of the Lord. Mwambie this is the place to be. Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sana kwa ajili ya asubuhi hii. Ni asubuhi njema ambao imejaa nguvu zako, upendo wako, Nasema asante, maana wewe umetukusanyisha hapa leo kwa kusudi maalum. Hujawahi kusanyisha watu wako bure, na ninajua leo una jambo ambao utanena nasi. Una jambo ambao utanena na mama huyu, una jambo ambao utanena na baba huyu, una jambo ambao utanena na kijana huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba mioyo ya mtu huyu, moyo wa mtu huyu ufunguliwe. Raba kataraboboko shikaraba iko shaikana katarabo. Imeandikwa wakati Mtume Paulo alikuwa anahubiri, mama mmoja aliyekuwa anaitwa Lydia akaisikia neno la Mungu, moyo wake ulipofunguliwa Bwana. Ninaomba leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, moyo wa mtu huyu ufunguliwe, aisikie. Roho Mtakatifu tamalaki, na sifa na heshima na utukufu zikurudie Baba, katika jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Nadhani wiki ilikuwa nzuri. Amen. Nilikuwa na wimbo, lakini nimeketi pale wimbo ikapotea. Nikaa nakumbuka kuna siku moja, usiniulize kwa nini sijakwambia ukae, usikae tu, kaa, simama hivyo hivyo. Utakaa muda mrefu mpaka utachoka. Kwa hivyo kama uko na uwezo, nasikia ameweza. Lakini niseme hivi, nimekumbuka kuhusu Lazaro kwenye kitabu cha Yohana 11. Lazaro, maandiko inasema akakaa kaburini siku ngapi? Siku ngapi? Siku 4. Hebu niambie, kama wewe ukiambiwa uende kaburini kuona mtu ambaye amekaa kaburini siku 4, utaenda? Utaenda? Robi anasema sio rahisi. Lakini si ati ya kwamba Yesu hakuwa anajua. Actually Jesus knew that Lazarus has died. Alikuwa ashapewa taarifa ya Lazarus amekufa. Hey, kwa sababu siku ile jambo lilitendeka, Yesu alikuwa rafiki wa ile familia, kwa hivyo wake wakatumana, wakasema jamani, mwalimu, kwa sababu alikuwa anamheshimu, anamuita mwalimu, Raboni, manake mwalimu, manake teacher, ndugu yetu Lazaro amekufa. Yesu hakuacha shughuli zake kwa sababu Lazaro amekufa. Maandiko inasema akaendelea tu siku hiyo ya kwanza, ya pili, na waza ya pili akaona, niambie hawa vijana hawa jamaa wangu tunatembeanga na wao, ni vyema na wao wajue. Kaambia sikizeni, Peter, Kiko hivi, Lazaro amelala. Hey! Amelala. Asemi kama sisi ati amekufa. Alisema amelala. Na sasa wanafunzi wake pia ni wazuri, walikuwa wanaelewa. Akina Pastor Mwaura alikuwa anajua lugha. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia aliyelala anaweza kuamka. Kwa hivyo wachana na yeye alale, wakati akishamaliza kulala hata Yesu akajua hawaelewi hawa. Ndio unaona hali iko vile iko, watu wengi hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hawa hawaelewi, akajua wacha niwaambie tu na lugha kweli. Akamwambia sikizeni, sio kuzuri, ni kuu. Akamwambia Lazaro sio kulala ili usingizi, amekufa. Sema sasa itakuwa moja tu ifike siku ya nne. Kaambia tuanzeni safari, twende huko tukamfufue. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza safari, wakaenda mpaka kule kwa kina Lazaro Bethani. Walipoenda kule, alikutana na dada yake kwa mlango, anamkaribisha Martha akiwa analia, amezungukwa na watu wengi wanalia. Anamwambia, jamani, kama ungekuwa hapa ndugu yetu angekuwa hai. Akamwambia, usijali, ukiamini tu utauona utukufu wa Mungu. Mara kwanza alikuwa amechanganyikiwa kwa sababu ya hali ile iko. Alimwambia, kuweko jamani, analia saa hiyo, ungekuweko jamani, huyu ndugu yetu asingekufa. Ndio watu wanalia saa hii. Naongea na watu kadhaa wiki hii, unasikia kila mtu anasema jamani, ni kama Mungu asikii sasa. Kuko kubaya, hata hakuna pesa. Kuko kubaya, watoto wako nyumbani. Kuko kubaya, maisha iendelee vile ilikuwa mbeleni. Manake Lazaro amekufa. Ambao tulikuwa tunashikilia tumaini limeondoka. Maandiko inasema atafufuka ndugu yako. Akamwambia, mimi najua katika siku ya ufufuo atafufuka. Sasa hiyo wanaendelea tu kwenda. Akamwambia Martha, sio hiyo, sikiliza, sio siku ya kufufuka ufufuo, lakini hata leo ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Niko na neno leo, nataka nikwambie, wakaenda kaburini kweli. Walipoenda kaburini, Mary saa hiyo yuko pale analia. Maandiko inasema naye yuko pale. Kwa sababu ya vile alikuwa analia, maandiko inasema Yesu alipoona kilio chake, he was moved with compassion. Bwana Yesu asifiwe. He was moved, yani alisukumwa, yani akaona hapana, lazima nitende jambo. Na nataka nikwambie kanisa, lazima tuinuke na sisi. Lazima tuinuke, tusongeshe moyo wa Mungu, kupindua hali ambayo inaendelea kwenye taifa hili kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi. Hatuwezi tukamove moyo wa Mungu na vicheko. Haiwezekani. Not unless you are not feeling anything when your children are at home from March. Niko nasikiza nangojea na watoto mwezi wa Septemba. Haiko tena. Nimengojea watoto warudi Januari. Angalau walikuwa wamesema colleges and universities. Nikasema angalau wale ambao wamefika fika hapo watarudi. Na kama watarudi kuna possibility maini until this week imeisha.
There is no hope. I don't know as a parent how you feel. Sijui wewe ambao uko na ndugu yako yuko shule na ako nyumbani unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Ni kama hali ya Lazaro akiwa kaburini. It's a hopeless situation. Why? Because destiny of kubwa amenenepea kule, sasa anasikia hawezi akavumilia tena. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuinuke kama kanisa tuseme hapana, haifai kukaa kaburini. Lazima tuinuke, lazima hali ibadilike katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Yesu akaenda kaburini, ako na wanafunzi wake wamemzingira, na ako na Mary hapo na Martha, they are all crying. And the multitude is also there looking to see what will happen. For your information, the multitude is also with us looking to see what the church is going to do. Unfortunately, kanisa imelala. But I'm so happy there is a servant of God ambao nafikiri kuna jambo limemtendekea, ametitimuka wiki hii akiwa amenyolewa, amesema kitaeleweka, amesema haifai watu kulazwa tena, haifai kanisa kulazwa tena, tumekataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. It will take courage, courageous men and women to stand in their gap, to stand in their position and say, no, we can't agree to stay in the grave. We can't stay, we can't agree to see our children stay at home in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Sio rahisi, but it's gonna happen. Kwa nini? Kwa sababu somebody lazima aongee. Lazaro yuko kaburini. Maandiko inasema Yesu akaenda pale, akapaza sauti. Maandiko inasema akatazama juu. Maandiko inasema nikiutazama milima, nikitazama mabonde, msaada wangu unatoka wapi? Biblia inasema msaada wangu watoka kwa Bwana. Msaada wetu sisi hautoki kwa serikali tena. Msaada wetu tena hautoki kwa rais, hautoki kwa mtu yeyote wa serikali. Msaada wetu unatoka kwa Bwana. Siku za serikali ambapo tulikuwa tunatazamia watusaidie haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasaidia watoto wetu, hawasaidii tena. Everybody is confused. The state is in a state of confusion. Taifa lenyewe haliendelei. Look, economy haiendelei. Yaani ni pale tu, ni God for us all. Bwana Yesu asifiwe. We can't stop, we can't keep quiet anymore. Hatuwezi tukanyamaza, lazima tuinuke kwa jina la Yesu. Maandiko inasema Yesu akatazama juu, akasema, Baba, unanisikianga, na leo najua tena utanisikia. Na ninakwambia ya kwamba Mungu wa mbinguni anatusikia, sio jana tu, sio mwaka uliopita, lakini hata kwenye hali hii atatusikia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Akapaza sauti akasema, Lazaro, njoo huku nje. Nguvu zetu ufufuo na uzima zimelala pale. Yohana 11:25, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Lazaro akafufuka. Ni kweli alikuwa amefungwa, lakini alifufuka. Nawaambia hivi, hali hii unayoiona sio permanent. Hali hii unayoiona haitakiwi kukuweka hofu. Cha muhimu ni nini? Know your position in the Lord. Yesu alijijua. Yesu alitupa chelelezo. Alijua hapa lazima kieleweke. He knew that God hears him. Na sisi lazima tujue ya kwamba tunaye Mungu mbinguni ambao yeye halali wala hasinzii, ambao tukimuita yeye huitika.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tutakuwa na semina, tutakuwa na revivals za kuanzia Wednesday. Kwa nini? Tunataka tumuombe Mungu. Na wale ambao wataweza, wiki hii tuna mfungo kuanzia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa nimeongea maneno matupu. Namaanisha wiki hii kuanzia kesho mfungo mpaka Friday. Au usiseme amen. Wanaonielewa wanajua. Mfungo unakula jioni tu, mchana kunywa maji. Na mwingine atasema jamani, nitaenda kazi aje? Kunywa Fanta moja na ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lazima Lazaro atoke kaburini? Lazima Lazaro atoke kaburini. Watoto wetu wamerudi shule. Lazima tuone taifa linaendelea. Lazima viongozi wetu wawekwe akili timamu, waanze kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? They are all confused. Hawaoni kule wanakoenda. Mtu anakurupuka tu, anaamka asubuhi anaanza kusema maneno, unashindwa huyu amerogwa na nani huyu? Nikaa ametoka shimoni yani. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu makofi. Naomba tukae sasa kwa jina la Yesu. Nataka niende kwenye mahubiri sasa. So revival yetu itaanza itaanza on Wednesday, Jumatano mpaka Saturday. Sawa eh? Tutakuwa tunakutana hapa saa 11 mpaka saa 1 kamili mpaka Saturday, kitaeleweka mpaka Sunday. Amen. Na tutakuwa na muda mwingi wa kuomba zaidi, ila kuanzia kesho kila siku tutakuwa hapa ndio tuweze kuomba pamoja kwa jina la Yesu. Kwa nini tunataka tuombee taifa hili? Mnanielewa eh? Aha. Sunday iliyopita niliongea kuhusu wakati msingi ni mbaya. Wakati msingi ni mbaya. Na nikasema nikaongelea kuhusu misingi kadha wa kadha, nikataja misingi ya nyumba, msingi ya kazi, msingi wa kanisa, ndio hiyo nyumba tu, msingi wa ndoa, msingi wa taifa, msingi wa biashara, msingi wa kazi. Na leo nataka niendelee pale pale, lakini sasa sitaongelelea msingi wa kanisa, nitaongea kuhusu msingi mbaya wa familia. Wakati msingi ni mbaya, lakini nikiongelelea msingi wa familia. Kwa hivyo unaweza ukaita B. B, msingi mbaya chini familia, B, part B. Shakataraboboshiki mokotorikatarabo. Yama makataraboboshiki mokotorikataraba. Roko bobo shantarabobo shantaraba. Yama katara bobo koshiki mokotorikatarabobo. Ribo mokotorikataraba baba baba. Ima baba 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 katara bobo bobo kotorikitarika. Baraka jina la Yesu. Amen. Sawa eh? Na leo pia poteza muda, nataka tuangalie maandiko kuhusu msingi wa familia ambao nitaongelelea zaidi leo kwa sababu inatuhusu sisi wote. Hakuna mtu hajatoka kwa familia, na matatizo mengi unayoiona uko nayo inatokana na familia kule umetoka. Misingi ambayo ulijengewa, ulipata imejengwa, ukaifuata, ndio inasababisha maisha yako ikae vile ilivyo. Ukiona umaskini unakuandama sana, ujue ni misingi ya kule ulikotoka. Mpaka ule msingi ubomolewe ndio uweze kupenya.
Wakati mwingine ni kuna watu wametoka kwenye familia ambao ndoa wanaoa wake wengi kule. Babu alikuwa na wake wengi. Unapata hiyo familia kutoka kule kwa kina babu, kuna hiyo majaribu. Tunaita majaribu, si ndio? Majaribu ya kusikia hata kama nilioa wa pili na watatu na wanne. Na ukipata tu pesa kidogo unajisikia temptation. Sio wewe, ni kwa sababu ya misingi kule tulikotoka, mpaka ule msingi ubomolewe ndio uweze kupenya kwa jina la Yesu. Wengine ni misingi ya umaskini. Unafanya kazi na bidii, unatia bidii yako yote, lakini hauwezi kuenda mbali. Kwa nini? Msingi kule nyumbani, kule tulikotoka una umaskini. Yet the foundation there, there is a lot of poverty in it. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kwenye kitabu cha maombi ya kushindana kuna kitu baba pale aliandika akasema ya kwamba tunafanya kazi nyingi lakini tunakula kama mende. Unafanya kazi kama elephant. Elephant ni ndovu, eh? Tembo. Unafanya kazi kama tembo lakini unakula kama haitii moyo yani. You work so hard. You even sleep when you are so tired. But when it comes to rewarding yourself, you have nothing to reward yourself. Huna kitu cha kujisustain. Huna kitu cha kukula ushibe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kuna vurugu mingi sana kwa familia, kwa sababu kuna watoto pale maybe wanataka waongezewe chakula na kila ipo. Anataka ale chakula tofauti. Ni kwa nini? Misingi kule tulikotoka ndio shida. Na hata ukijaribu sana utoke pale mpaka ile kiini cha tatizo hii kivunjwe ili uweze kupenya, utapata ile kitu inakufuatilia tu. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya msingi. Kuna mambo ambayo Mtume Paulo aliongea kwenye kitabu cha Warumi 15, nataka tuisome. Warumi 15 na mstari wa 20. Maandiko inasema Warumi 15 mstari wa 20. Romans chapter 15 and verse 20. Kadhalika nikijitahidi kuihubiri Injili, nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. Unaona Mtume Paul hapa anaongelelea kuhusu msingi wa kuhubiri. Anasema ya kwamba mimi kwenye ishu ya kuhubiri ninajitahidi kabisa ili wakati nahubiri hii Injili nisihubiri hapo ambapo jina la Kristo limekwisha kutajwa, nisije nikajenga juu ya msingi wa mtu mwingine. He's so keen on foundation. Ako na umakini, ako na utahadhari sana wakati anaongea kuhusu ujenzi. Kwa nini? Anajua kile anachokijenga it will matter in the days to come. Kile anachokisema leo, miaka ijayo ndio kitategemea kitakuwa namna gani. Vile tengeneza foundation ya nyumba yake, analea ndoa yake, miaka ijayo tutajua tukiangalia watoto. Bwana Yesu asifiwe. You know, some of these things are so practical. Kwa nini ukitaka kujua Pastor Peter na mke wake usishinde kuwauliza, yaani usiangalie vile wamevaa. Just look at the children. They will tell you misingi ilikuwa vizuri ama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona watu wengi wanasema kama ni familia fulani yenyewe wazazi ni wazuri, lakini watoto ni kwa sio watoto. Actually ni kope ya kule walitoka. You are replica. Wewe ni kope ya kule ulikotoka. Vile walikutengeneza, vile walikujenga, vile walikuonyesha njia, ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona kuna watu wengi hata ukijaribu kubadilisha akili yake hapa ni ngumu sana. Anajua njia hii tu ndio njia ya kwenda Kisumu.
Unajaribu kumwambia hapana, pita hivi uende Eldoret alafu upasue hivyo, alafu utapata gari zinaenda huko. Atakwambia ai, hapana, sijaiambiwa hivyo na babangu. Kwa nini? Msingi aliyojengewa. Sasa tunataka tuone Mtume Paulo hapa, tunaona yeye nikajenga juu ya msingi mwingine. Manake ni nini? Kuna msingi umejengwa ambao yeye mwenyewe hauamini kama uko vizuri. Unaweza kuwa uko na tatizo, unaweza kuwa msingi potofu. Ndio unaona yeye anasema sitaki kuweka msingi juu ya msingi mwingine, nataka kujenga wangu. Ila msingi huu nataka ni ujenge juu ya Kristo Yesu. Anajua huo ndio msingi imara tu. Misingi ingine inaporomoka. Shida ni nini? Kuna wengine walijenga juu ya traditions, mila na utamaduni. Ndio unaona kuna kanisa ambao ukienda pale unashangaa kweli, wanaamini vitu ambao wewe mwenyewe unashindwa ziko kwa Biblia kweli. Kwa nini? Mila ziko ndani, traditions za kitamaduni za kina babu wa babu ziko ndani na zinahubiriwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona mpaka anatoka anaenda mahali anapata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume wameandika to known God, kwa Mungu tusiye mfahamu, tusiyemjua. Kaambia huyo ambao hamumjui, na kuna mpaka sanamu huko. Ambia kwa huyo ambao hamumjui ndiye nataka nimwambie habari zake. Bwana Yesu asifiwe. And what is he trying to do? He is trying to avoid building on top of another man's foundation. Na sisi lazima sasa, kama tutapenya, tubomoe ile misingi ambao imeharibu maisha yetu, ambao imezuia tusifike kule Mungu alipanga tufike. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie sasa kitabu cha Wakorintho wa kwanza 3. Wakorintho wa kwanza 3 na mstari wa 11. Imesema, maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Paulo anaelezea, anasema hakuna msingi mwingine ambao unaweza kuwekwa isipokuwa ule tu ambao ni Yesu Kristo. Kwa nini anaelezea hivyo? Anaelezea kwa sababu anajua msingi ambao umejengwa kwenye misingi ingine, kwenye mambo ingine, kwenye mila, kwenye utamaduni, kwenye masomo, kwenye mambo ya dunia, hauwezi ukadumu, utabomoka tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio unaona ako makini sana. Pia Wakorintho wa kwanza 3 mstari wa 12. Mstari wa 12, 3 mstari wa 12 anasema jambo pia. Anasema basi maana yangu ni hii ya kwamba Wakorintho wa kwanza 3, nasoma 1:3 na mstari wa 12 anasema, lakini kama au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. If you build on this kind of things, ukiujenga kwenye msingi wako, ukiweka kwenye mali tu. Kwa nini si mali zitaisha? Ukiujenga juu ya pesa, ya kwamba mimi pesa kwanza. Ukiujenga juu ya mila na utamaduni, utaporomoka. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo hupimwa na wakati. Everything you see is measured by season and time. Ndio unaona ukitaka kujua mtu amejenga nyumba nzuri kama nyumba, usikuwe mwepesi tu kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi Imepimwa na wakati haijapimwa. Sasa ukiangalia hakuna mtu anaipenda. Chini imetoboka toboka. Ukiangalia kutu iko, ukiangalia haipendezi tena. Ni kwa nini? Imepimwa na wakati. Aliyeweka, tuliweka msingi tukifikiria ni msingi imara, kumbe sio. Umedhihirika sasa ya kwamba una matatizo. Majeshi, majeshi. Mtume Paulo akosokia kuna mambo ya msingi. Kwenye kitabu pia cha Wakolosai, Colossians, nafikiri niangalie Colossians pia. Wakolosai ngapi? Wakolosai 1 mstari wa 23. Colossians chapter 1 and verse 23. Biblia inasema mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekewa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambao mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Unaona, anasema mmewekewa juu ya msingi, mkidumu. Anasema lakini kwa mtu akijenga juu, anasema hivi, mkidumu tu katika ile msingi. Kwa hiyo kuna imani ambayo imewekwa juu ya msingi fulani kwa hao Wakolosai. Bwana Yesu asifiwe. Ambao Paulo aliona ni msingi mzuri, anajaribu kuwatia moyo, anawaambia hii imani ni nzuri, kwa hivyo huu msingi mliowekewa wa hii imani muendelee nao. Hii imani ya Yesu Kristo ni imani nzuri, kwa hivyo huu msingi ni msingi mzuri, songeni mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo msingi unaweza kuwa na imani nzuri, inaweza kuwa nzuri imani ya Mungu wa kweli. Kuna watu wengine wana imani mbovu. Kwenye kukua kwao, walipokuja walipata imani potofu kwenye familia. Wamejaribu kutoka, haitoki. Kwa nini? Ni msingi. Kutoka, nataka niombange sana, huwezi omba. Nataka nitafute Bwana, huwezi. Msingi kule unasema hakuna kitu kaa hiyo. Walioweka hawakuwa wanamtafuta Mungu. Walioweka hata hawakuwa wameokoka. Walioweka hata hawakuwa na imani kwa Mungu wa kweli, walikuwa na Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama Wakikuyu wana imani ya Mungu wa yule wa Mount Kenya huko. Kuna wengine wana imani potofu ambao ukijengewa kwenye msingi ule, umelelewa pale, huwezi ukaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Takuwa unaenda unatukuza Bwana, lakini ukiona mambo ya kitradition inaendelea unasikia mvuto. Na si ni kama inakuita njoo. Juzi nilikuwa na mjadala na mtumishi wa Mungu mmoja. Kana anaona kitu akaniambia, mimi ningetaka kufanya harusi ya kitradition. Kwa nini? Ameiona kwa TV. Nikamuuliza, mimi ningetaka harusi kama ile ya tradition. Nikamuuliza, unajua nyuma yake kuna nini? Akaniambia, kwani kuna kitu kingine? Unaona vile wamevaa vizuri wewe mama? Nikamwambia mavazi naiona, ila nyuma kuna msingi ambao ile ndoa imejengwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msingi ambao ile ndoa itaendelea ama haitaendelea. Kuna msingi ambao una imani ya aina fulani, imani nzuri ama imani potofu. Majeshi, majeshi. Nikamwambia kabla hujafanya maamuzi yoyote, kagua kwanza msingi wake una nini. Amen. Kitu unachokiona kina mwanzo. There is a foundation for everything you see.
Even kwenye familia ukiona watoto wamesoma sana, unaenda pale unasikia, oh, huyo ni daktari, huyo ni engineer, huyo ni businessman kama Shepherd Peter, huyo ni nani? Jua nyuma kuna msingi uliowekwa. Amen. There is a foundation that somebody decided to set, ya kwamba kwa hii familia, kwa huu ukoo, watu watakuwa wanasoma wanafika mahali fulani. Kuna kwingine misingi iliwekwa ya aina fulani, ukijaribu kupenya standard 2 upiti, utarudia mpaka utakoma. Kwa nini haupenyi pale? Sio kwa sababu hupendi Mungu, sio kwa sababu hupendi masomo, lakini kwa sababu kuna misingi nyuma yake ambao imekushikilia, inasema hatukubali aende mbali. Ndio unaona Farao kwenye taifa la Misri wakati Musa walienda pale na Aaron akamwambia, let my people go. Vile ameambiwa na Mungu, mwambie aachie wana wangu, watoto wangu waende wakanitumikie, kwa sababu Musa yeye alikuwa anasimama kama Mungu, naye Haruni pale anasimama kama nabii. Ndio sasa sauti Musa anaenda pale anamwambia, mwambie aache watu wangu waende wakanitumikie. Farao akasema, sikiza, siwaruhusu, ila wanaume pekee yake waende, lakini wanawake na watoto wabaki nyuma. Misingi ile ya mimi ya kwamba hatukubali waondoke hivyo hivyo, tunataka waendelee kututumikia. Ila ukiacha kitu yako nyuma utaenda mbali kweli? Huwezi ukaenda. Kama kuna kitu chako kimebaki Busia, pita, utakuwa unakumbuka Busia. Haleluya. Hata ukiambiwa kaa Ruiru utasema yes, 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 haleluya, tumtukuze Bwana. Ila moyo uko Busia. Kwa nini? Busia kuna kitu chako uliacha pale. Ndio unaona Musa alisema hakuna. Kama ni kwenda tunaenda wote. Na hata hatuachi hata kwato nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini Farao alikuwa na misingi kule kwenye taifa lile ya kwamba ukitaka watu wasiende, shikilia kitu moja chao. Kikishikiliwa huwezi enda. Ndio unaona hata kampuni ikitaka kukuretain, wata make sure umefanya kazi, lakini pesa zako wanashikilia. Wewe resign, ukitaka kuresign utakuwa unaenda unakumbuka, nilifanya hiyo kazi yote niwaachie tena huko. Kwa nini? Kuna kitu kimekuunganisha kule na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ukipate ndio ujitenganishe. Na sisi leo tutavunja misingi ambayo inashikilia maisha yetu ili tusifike kwenye hatima yetu kwa jina la Yesu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3. Maandiko inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi wapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli. Huyu ni Paul anasema, lakini mimi nikikawia. Manake he's so confident, anajua kule nilikuwa niliacha misingi nimeweka vizuri. I laid the foundation that was right. Anasema hivi, lakini hata nikikawia, in other words, even if I don't come, nyinyi muendelee. Kwa nini? Upate kujua jinsi iwapasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Bwana. Unajua kuna misingi mpaka ya kanisa Paulo anaongelelea hapa ya kwamba kwenye nyumba ya Bwana kuna vile watu wanatakiwa kuenenda kwa nyumba ya Bwana. Misingi nini? Kuwe na utakatifu. Sasa Paulo anasema ya kwamba muwe kielelezo chema cha usafi. Maanake ni nini? Kwa nyumba ya Bwana kusisemekane kuna mambo ya usinzi pale, ukahaba kanisani. Anaongea mambo ya misingi. Anasema let there be love in your midst. Kuwe na upendo katikati yenu.
Misingi ile. Sasa ukiona kanisani kuna vurugu, watu wanapigana wao kwa wao, ujue tayari wametoka kwenye misingi. Na mtu aina ile hata akikaa pale hawezi akabarikiwa. Kwa nini? Misingi ni mibaya. That's why you see you pray, unaomba unaomba, lakini haujibiwi. Kwa nini haujibiwi? Misingi ya kuenenda katika nyumba ya Bwana umeshaikiuka. There are foundations that have been set. Kuna misingi imewekwa. Tuenendeje nyumba ya Bwana? Tufanyafanyeje? Tukaakaeje? Tuabudu aje? Bwana Yesu asifiwe. But hizo vitu zote people have not looked at them. Wanaangalia pande moja tu, twende kwa nyumba ya Bwana. Ukishaenda misingi, Paul anasema nikikawia, mwenende katika ile misingi katika nyumba ya Bwana. Kwa nyumba ya Bwana kunatakiwa kuwa na usafi. People should dress decently. Watu wanatakiwa wavae vizuri. Majeshi majeshi. Lakini tatizo ni nini? Kwa nyumba ya Bwana ndio watu wamekuja tu na kanguo, hata unashindwa ameamka kitandani nini? Hawa akachomoka tu. Na hakukutana na mtu akumwambia wewe rudi ukachange. Majeshi majeshi. Ni misingi. Upendo katika nyumba ya Bwana, misingi. Paul anasema love one another, mpaka mtume, mpaka nani, Yohana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana anasema pendaneni ninyi kwa ninyi. Love one another so that the world will know that you are my disciples. Ni misingi hii. Lakini unaona kanisani mtu na mwenzake hawaongeleshani. Mpaka mtu na mke wake kanisani, na mtu yuko pale kanisani mwezi mzima hawaongei. Utajibiwa na nani sasa? Haleluya, haleluya, Bwana nakutukuza. Maombi aina hiyo haiendi. Inakuanga ile Biblia inasema ni kelele mbele za Bwana. You are just buying time. Kwa nini? Kuna misingi mibaya. Ni kama tu Biblia inasema hivi, if you know you have mmekosana moja na mwingine, na wakati fika kwa nyumba ya Bwana, wewe wacha sadaka yako kwanza, enda kwanza mpatane. Go and reconcile. Mkishapatana sasa, rudi tena kwenye madhabahu, toa sadaka yako kwa Bwana, itaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwezi kuja hapa na uzito wa moyo ukisema niko tu sawa, after all namtukuza Bwana. It's noise. Kuna kelele hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inajulikana na Mtume Paul ameiweka kwa sababu ya nyumba ya Bwana. Mimi sina shida wakati non-believers huko nje wanakosana. Na sina shida wakati watu wanakosana kwa sababu wanaweza kosana. Ila jua lisitue pale, hapo limeenda likazimia kule. Ukiwa tando mmenuna yani. Mmenuna tu. Si mtauana kwa kitanda. Hey. Sababu naona mwingine nikaa njitu yani. Unakumbuka mambo yote. Alafu wewe ndio unampikia. Ama yeye ndiye analeta kitu. Akileta si ataweka sumu. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watu wengi ambao wamefanya, unapata mtu na mwingine wamefanya vibaya. Amempangia akauawa. Amemwekea sumu hata kwa chai tu. Kwa nini? Kuna shida pale. Na ile shida haikutatuliwa. That's why misingi lazima tuiweke sawa sawa ili tuone utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko pia kwenye kitabu cha Waibrania, lakini sitaki kusoma hiyo, nataka niiruke, ila nataka niseme hivi ya kwamba kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambao aliweka misingi yake pia kwa njia mbaya. Kumbuka naongea kuhusu misingi mibaya.
Misingi mibaya kwenye familia ambayo inaweza ikazuia baraka zako, inazuia mafanikio, inazuia kwenda kule ulipangiwa na Bwana uende. Kuna mtu mmoja hapa ambao aliweka misingi mibaya ndio aweze kukaa kwenye utawala. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Twende sasa kwenye kitabu cha Wafalme, First Kings, Wafalme wa Kwanza 16. Mzee mmoja hapa ambao alikuwa mfalme alikuwa anaitwa Hieli Betheli, ambao alijenga mazao ya hiyo msingi mbaya ukaonekana kwenye familia. Wafalme wa Kwanza 16 na mstari wa 34. Wafalme wa Kwanza 16, First Kings chapter 16 and verse 34. Wafalme wa Kwanza 16 na mstari wa 34. Maandiko inasema katika siku hiyo, nafikiri nianze hapo mbele mstari wa 32 alafu ndio niende hapo. Imeandikwa akamjenga 33. Ahabu akaifanya Ashera. Ahabu akazidi kumghadhibisha Bwana Mungu wa Israeli kuliko wafalme wote wa Israeli waliomtangulia. Misingi ya miungu, kuabudu miungu. Ndio unaona kuna watu wengi wanang'ang'ania miungu tu. Kama hakuna miungu hawezi wakaenda pale. Unangojeanga waende kanisa ambao watapata kabisa ka Yesu akiwa pale. Ni miungu ile. Mstari wa 34, katika siku zake Hieli Betheli akajenga Yeriko, akatia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mzaliwa wake mdogo Segubu, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa Yoshua mwana wa Nuni. Unaona kwenye hii andiko kuna maneno ambayo mtume kuhusu Yoshua. Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa. Kuna mambo alikuwa amenena kwenye kitabu cha Yoshua. Nataka tuiconfirm kwenye kitabu cha Yoshua kwa sababu Biblia inasema kulingana na maneno aliyonena Yoshua mwana wa Nuni. Yoshua 6:26. Joshua chapter 6. Joshua chapter 6 verse 26. Kuna jambo nayo Yoshua aliongea akasema naye Yoshua akawapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Aha. Ataweka yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo. Unaona maneno ya Yoshua hapa. Anasema atakaye Yeriko, Yeriko ulikuwa tayari umebomolewa na Yoshua na jeshi lake. Walienda pale, maandiko inasema Mungu akawaambia, nimewapa mji wa Yeriko. I have given Jericho in your hands. Mutende kama ipasavyo. Manake Mungu alikuwa anataka waende wa ubomoe. Sasa kuna jambo lilitendeka kwenye kwenda na maagizo ya Mungu. Waliambiwa mzunguke mji ule mara sita, kila siku mara moja moja. Lakini mara ya saba hamtazunguka mara moja, lakini mtauzunguka mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wao walitii maagizo, wakaenda kweli wakauzunguka. Maandiko inasema na wale makuhani wakapiga tarumbeta, walikuwa wanaongoza ule msafara wa jeshi, wakapiga tarumbeta, alafu watu wa pamoja wakapiga kelele, ukuta ukaporomoka. Umeporomoka, wana wa Israeli wakachukua vitu huko, zikawa ni urithi wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye Za uovu. Lakini jamaa huyu amesema ujenga. Na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa asasema yeyote atakaye ujenga mji huu wa Yeriko tena, kwa sababu unatakiwa kujenga. Ya kwanza kuna mambo yatamfanyikia. Akasema atatia msingi wake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza, na kwenye kuweka malango, kwa sababu kulikuwa na malango, maingilio, atafiwa na mzaliwa wake wa mwisho. Huyu Hieli Betheli sasa alikuwa mfalme naye katika siku zake akaamua na ujenga. Akaamua hata kama kulikuwa na uovu nataka nirudishe huo uovu. Hata kama kulikuwa na mila na utamaduni huko nataka nirudishe huo uovu tena. Usithubutu kujenga mahali ambapo Bwana amebomoa. Bwana Yesu asifiwe. Ule unabii ukatimia. Maandiko inasema wakati alipojenga katika msingi akatia msingi kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza. Na wakati alikuja sasa kuweka mlango ama malango, akafiwa na mwanawe mdogo Segubu, sawasawa na neno la Yoshua mwana wa Nuni. Hapa tunaona mfalme Hieli Betheli ametoa kafara, kafara ya wanao. Na let me tell you, kuna misingi ambao imefanya familia zetu. Wewe umekuja ukaupata lakini hujui ni nini imejengwa hapa. Wewe umekuja tu ukapata kuna katauni kanaitwa pengine Kisumu. Ama umetokezea tu ukapata katauni kanaitwa Luganda, si ndio kaka? Rwanda eh? Najua. Kuna katauni kanaitwa kwa Mathayo katauni. Na wewe unachangamkia pale tu, unasema na mimi nikaweke biashara. Unajua msingi yake? Bwana Yesu asifiwe. Umezaliwa kwenye familia, unataka utajirikie pale Robi. Nataka unasema nikiwa mkubwa nitaweka biashara kubwa hapa. Misingi huijui. Na mimi kule kwa familia, kule misingi yake inasema hakuna kitu kama hiyo. Walishazaliwa wa kwanza kina babu wa babu. Na sio ati alikufa hivi hivi, ilifunikwa tu, lakini misingi ambayo imewekwa kwenye familia pale ni mtu ambaye alikufa. Unaona kuna watu wamenunuliwa mashamba, wameachiwa urithi wa mashamba, lakini ile shamba limetokea kwa sababu ya damu ya mtu ilimwaga. Alafu unaenda pale unataka kulima miwa, Pastor Mwaura, utatoboa kweli? Hata kuna majengo pia imejengwa the same. Misingi ni mtu ameshazikwa pale. Foundation of a person. Ukiona Biblia ikisema jambo jua lipo. Na kama hujalisikia lipo, haizuilii kuwa lipo. Mimi nilienda Uganda. Ile ambayo iko Uganda, tukiwa tumeenda kutembea huko. Na nikashangaa sana. Iko na kajina something tubes. Waenda pale, tunataka tu tujionee. Tukashangaa kweli. Wakati tunaendelea, tunatembezwa tembezwa, nikaambiwa hii nyumba usiingie wewe, wewe ni mwanamke usiingie hapa. Nikasema, nimeingia kwingine lakini hii nisiingie. Kwa nini? Nikataka nijue. Lakini wanaume waingie, ila mimi nisiingie. Na kama kuna wamama ninaendeleanga hapa, nikaambiwa misingi iliyowekwa hapa ni kwamba wanaume wanaokaa hapa watakuona wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapo tu unasema, unajua ni mahali pazuri, unajua kwetu ni kuzuri sana. Kwenu hujajua kwenu wewe. Wewe umekuja tu ukapata kwenu baba na mama Robinson.
Na mama hapo, ukafikiria umefika, hamna kitu. Tukatoka pale tukapelekwa kwa nyumba ingine. Ila mimi unajua kwa hiyo nyumba nilikuwa nishaingia eh. Leo mzee alistuka kuniona ndani. Ameingiaje? Mambo itaharibika hapa. Nikasema itaharibika kama nimeshakanyanga kwa jina la Yesu. Baadaye tukaenda kwa nyumba ingine. Ile nyumba yote pale vitovu vyote vya watoto ambao wamezaliwa wa Mbaganda zinakaa pale. Kila katoto kakizaliwa kitovu kinapelekwa pale. Yako iko hapo, utaitoka. Sasa hizi ndio unasikia systems ambazo zina control watu. Bwana Yesu asifiwe. Tukatoka hapo. Tukajaribu kuuliza kwa nini mnaweka? Sema kwa sababu lazima tujue ni nani amezaliwa hapa, statistics. In other words, there is a way to control you. Misingi hii unasikia naongelelea ni ya kucontrol yako wewe, usiende mbali. Ukae vile wanataka. Uishi miaka ile wanataka. Babu wa babu alikufa na miaka 50. Msingi wekwa, atakayeishi sana aishi miaka 48. Sasa subiri, ikakaa unasikia fulani mgonjwa, fulani ni mgonjwa, ako na 40 years amekufa. Ikakaa tena aliumwa na kichwa tu, aliumwa na kichwa miaka ngapi? 32 akaondoka. Na kakaa tena fulani alikuwa anaenda shule akateguka miaka ngapi? 12. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Misingi mibaya inaleta matokeo mabaya. No matter what you do, if the foundations are wrong, if the foundations are evil, you can't go far. Hata ukitaka kuinua mikono yako kwa Bwana, mpaka ujikate na ile misingi kwa jina la Yesu. Usipojikata utaishi tu. Unaona kuna familia zingine misingi imewekwa kwenye damu ya mtu. Damu ya mtu, kwa sababu hii ni damu ilimwagwa. Betheli, hiyo Betheli alimwaga damu akaamua, najenga hii misingi, ila naijenga kwa damu. Manake akatoa kafara. Kafara zimetolewa kwenye maisha yetu. Zile kafara ndio wana mabinti warembo kweli, ila hawaolewi mo. Hata wasome wafike mpaka ng'ambo. Atazunguka tu, lakini baadaye anarudi pale pale. Kwa nini? Misingi iliyowekwa ni kwamba wasiende mbali sana, ni kama ile ya Farao, waende tu alafu warudi. Lazima tuivunje kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, kila damu iliyomwagwa ikaweka misingi ya maisha yangu, kafara yoyote iliyotolewa ya mtu ikawa msingi wa familia yetu ili maisha yangu isifanikiwe, ninaibomoa, ninaibomoa, ninaibomoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo huyu jamaa, maandiko inasema akafiwa na watoto wake wawili sawasawa na neno la Yoshua mwana wa Nuni. Manake andiko likatimia. Na mara nyingi ambao mambo mengi unaiona ni kutimia kwa jambo lililofanywa. Ni jambo linatimia tu. Ukiona huwezi enda mbali, unaenda unakaa mjini, umezunguka mjini, umezunguka, umefanya kazi, but at your old age, kama vile wao walivyofanya, unajipata unabeba familia yako na maisha yako na vitu zako, mnarudi kijijini. Manake ni nini? Misingi.